Masikini hazai na kizana za lawama, kila nachofanya mia kikai, yani kama mepatwa lana. Dunia nzima imenitupa na sina pa kuegemea, na isi Muumba amenisusa, wenda kuna kitu nimeshakosea. Matatizo ya kwangu mimi, kila kukicha sipumui, ninakokwenda tafika lini? Maana tanjia sijui. Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, yo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso.
Mwenyekiti lazima ang'oke. Mwenyekiti lazima ang'oke.
Kosa pa kushika
Lazima ang'oke. Mwenyekiti lazima ang'oke. Lazima ang'oke. Mwenyekiti lazima ang'oke.
isi miujiza.
Mwenyekiti lazima ang'oke. Lazima ang'oke mwenyekiti. Mwenyekiti lazima ung'oke. Mwenyekiti lazima ung'oke.
Tulieni basi.
Lazima ung'oke.
Tulieni. Tulieni basi. Ehe. Ning'oke kwa lipi sasa?
Kwa sababu unataka kuuza ardhi ya kijiji chetu bila ridhaa yetu. Lazima ung'oke.
Mimi ning'oke?
Ndio, lazima ung'oke. Mwenyekiti, hatujaja kwa mengine. Tumekuja tunataka kujua kwa nini unataka kuuza ardhi ya kijiji chetu bila kutushirikisha.
Haswa hupo sahihi Kido. Tunataka majibu mwenyekiti. Usituchukulie sisi kama wajinga kiivo. Tueleze ukweli. Ala.
Na tena mwenyekiti, kama unahitaji hiyo nafasi yako, ni bora ungeachana nia yako ovu. Haujui kama sisi ndio wapiga kura wako.
Ndugu zangu niwaulizeni. Hivi ninyi siku hizi kama waganga wa jadi? Anayejua anachokiwaza mtu? Nani aliyewaambia kwamba nina mpango huo?
Mwenyekiti, usijifanye unajua sana siasa. Sisi taarifa tunayo. Kuna mtu amekuonga pesa tayari kwa kununua ardhi ya kijiji hiki.
Ndugu zangu, msiwe kama watoto wadogo. Hebu nitajieni. Ni nani aliyewaambia kwamba nataka kuuza ardhi ya kijiji? Na wakati mimi sina mpango mbaya na kijiji changu.
Tuambie kama sio kweli. Kwa maana kuna mtu amekuja ofisini kwako kwa nia hiyo ya kununua ardhi ya kijiji chetu. Sisi taarifa tunazo.
Ndugu zangu, hamtaki kumtaja, basi naomba muondoke. La sivyo nitaita mgambo wa kijiji. Na ninyi mgambo wa kijiji mnawafahamu watakavyowafanya. Sawa?
Mwenyekiti, sisi tumekuja tunahitaji majibu kutoka kwako.
Narudia tena. Kama hamwezi mkamtaja, naomba muondoke. Tofauti na hapo, na hesabu.
Wewe mwenyekiti usitutishe bwana. Usitutishe bwana.
Na hesabu. 1, 2, 3.
Unajua kiukweli. Ila pamoja na hayo si hatukubali. Twende akatuambie.
Ilikuwaje mpaka akawa hivi?
Kwa kweli dokta, hata mimi sielewi, kwa sababu tulikuwa sebuleni tu katika mazungumzo ya kawaida.
Mara ghafla nikaona mwenzangu anashikashika kifuani, basi akawa ameanguka akapoteza fahamu.
Poleni sana. Sasa ngoja tumpatie kwanza huduma ya kwanza ili fahamu zimrudie, kisha tutachukua vipimo. Sawa?
Kwani dokta anaweza akawa na tatizo kubwa eh?
Siwezi kuwa na majibu kwa sasa mpaka tumchukue vipimo. Tafadhali naomba mtupishe kidogo tupate muda na nafasi ya kumhudumia mgonjwa wako. Sawa?
Sawa dokta.
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Twende akatueleze alitoa wapi habari hizi.
Kubaliana jambo moja Kido. Hatuwezi kulifumbia macho jambo hili kwa sababu utaonekana wajinga.
Au mwenyekiti katukwepa kinamna? Unajua wanasiasa mambo yao.
Kama mwenyekiti kaleta janja janja yake, twendeni tukayaone huko huko.
Twendeni.
Haya mambo bwana.
Unajua sisi ni wanakijiji tunaishi ndani ya ardhi hii. Huwezi ukatuambia kwamba unafanya maamuzi.
Eti watu wanakaa na wake zao huko baada ya kushughulika na familia zao, eti kila kitu mwenyekiti, mwenyekiti. Jinga kabisa huu. Nitakuja nilipue bomu bomu mpaka hiki kijiji watatambua kwamba huyu mtu ni nani akafanya hili jambo, na watatambua kwamba ni nani akafanya hili jambo. Mimi ndio mwenyekiti.
Hawa watu walikuwa wanatokea hapa.
Kuna wajinga huku wameanza kueneza maneno eti nataka kuuza ardhi ya kijiji. Baada ya kuja kuuliza wananijia kwa majaziba. Eh? Sasa nitawaonyesha mimi ni nani.
Lakini ni kweli wewe una mpango huo? Maana na wao sio wajinga waje hapo kwa kitu wasicho na uhakika nacho.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Siku zote serikali kuu inahimiza tuwape nafasi wawekezaji. Sasa amejitokeza mwekezaji, nifanye nini? Na wakati ameleta fursa na ajira kwa vijana wetu. Eh? Nifanyeje?
Mume wangu, tumia busara. Sifa ya kiongozi bora ni kuwashirikisha wananchi wake na sio kuamua kama mtawala kwao. Usiwe hivyo.
Minza, we Minza, njoo tueleze sawa sawa ulizitoa wapi taarifa hizi, maana mwenyekiti amekana kabisa.
Hey, vipi? Mbona mnakuja kwa hasira hivyo kwangu afu mnamuita kama mke wenu? Ina maana mimi baba mwenye nyumba mnioni? Kuna shida?
Kwa sababu mkeo ndiye aliyetuletea taarifa hizi na tukaamua kwenda kumuuliza mwenyekiti.
Na tumefika kwa mwenyekiti, amezikana kabisa taarifa hizi.
Taarifa? Kawaletea taarifa gani? Hebu wekeni wazi hili neno. Sitaki mnifiche fiche. Taarifa zipi?
Bwana Manumba, mkeo ametukuta tunaendelea na shughuli zetu za kila siku. Akatueleza kwamba amemwona mwenyekiti akipokea pesa kutoka kwa tajiri akimrubuni kununua ardhi ya kijiji chetu.
We Minza, taarifa hizi wewe umezitoa wapi? Hivi kwa nini unapenda kunisumbua sana hapa kijijini wewe? Eh?
Lakini nimemwona mwenyekiti mwenyewe na akakiri kuwa ni kweli. Ila akanikataza nisiwaambie wanakijiji. Sasa hapo mimi nimefanyaje?
Hata kama umeona, hata kama umesikia, nishakwambia njoo niambie kwanza mimi mmeo, sio kuanza kuambia wanakijiji ili iweje? Faida yake ni nini?
Bwana Manumba, namna alivyotuelezea mkeo, kila mmoja alijawa na hasira, ikabidi twende kumuuliza mwenyekiti, na mwenyekiti amekana kabisa.
Wewe jamani, wazee, mimi nawaombeni sana mnisamee. Nawaombeni sana radhi. Mnisamee mimi na mke wangu. Ila ninawaahidi hiki kitu hakitokuja kijirudie tena. Nitakaa na mke wangu, nitamkanya. Poleni sana kwa usumbufu, poleni kwa kupoteza muda. Mimi nitaongea na mke wangu.
Mkanye mkeo.
Lakini hizi habari tutajua mwisho wake ni nini.
Wewe, wewe, njoo. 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 Hebu njoo, njoo, njoo. Njoo. Pumbavu wewe. Hebu njoo ndo ndani humu. Nitakuwa nakupigia nje kila mmoja ajue. Unajua mimi naweza nikakuzibua kabisa wewe. Hivi wewe kwa nini kisabengo sana wewe? Kwa nini wewe unataka kushughulika sana na mambo ambayo hayakuhusu? Yaani hii nyumba imekuwa sasa kama vile sijui ndio sijui kwa kiongozi gani. Wewe ni kiongozi? Una cheo gani hapa wewe Geita hapa? Pumbavu wewe. Naomba kanipikie na nataka kula, shenzi wewe.
Karibu.
Chelewesha ni saa 10. Saa 10 watu wanaanza kula, utafikiri sijui mateka. Amina. Nakusikia. Unajua mke wangu, mimi na wewe natakiwa kwanza tuelewane. Tukielewana humu ndani hata mambo yetu tutayapeleka vizuri. Lakini kama tuelewani hatutaweza. Hivi mke wangu, hii tabia ya kusambaza mambo na kuleta taharuki hapa kijijini, wewe utaiacha lini? Maana kunakoendelea huko mimi naanza kushindwa sasa.
Lakini mume wangu, unanionea tu mimi bure. Hiki nilichokisema kina ukweli kabisa. Nimemwona kwa macho yangu mawili.
Sikia, mwanamke mwenye akili akiona kitu chochote kile lazima aje amwambie mume wake kwanza. Ungekuja kuniambia mimi kwanza mmeo, na sio kwanza kuambia watu wa kijiji hiki.
Lakini mume wangu, wakati mwingine nikiona jambo, moyo wangu unagoma kabisa kukaa kimya. Unajua kuficha siri nako ni kipaji mume wangu.
Nanianza eti. Unasemaje? Unaona? Unaona unaanza kunichokoza. Unaona ambavyo wewe unanikorofisha wewe. Sasa sikia. Wewe, mimi nilivyokuja kwenu nikatoa zile ng'ombe, sikuja kuoa mwanamke mweupe ambaye ana akili. Nilitaka mwanamke mweupe mwenye akili. Hivi wewe kweli uko sawa kweli wewe? Kichwa chako kiko sawa kabisa wewe? Wewe una ubongo kabisa wewe, unafanya kazi wewe? Minza, na iwe mwanzo na mwisho kutoka hapa. Na kuanzia sasa hivi naanza kuhesabu, na hili ni kosa la kwanza. Naanza kuhesabu makosa. Yatakapotimia nao yataka mimi, ndio utanijua mimi nimetoka mahala. Kula usije ukasema na kutukania chakula. Nazira acha. Hayo tunakula saa 10 kama wafungwa. Naona ulivyo hauna akili. Kwa sababu hapa sijaona hata maji ya kunywa hapa. Kwa hiyo nikikabu hapa sinaweza nikafa mimi. Wewe mwanamke gani unatenga maji ya kunawa afu ya kunywa yapo? Hivi chakula hujui kwamba kinaweza kaua mtu kwa dakika 2 tu? Yaani mpaka wewe unaambiwa kila kitu unafundishwa.
Sasa uwai uje ule. Unajua mwenyewe utakula miguu yako. Yaani kila sehemu mwenyeji kunizidi hata mimi. Wewe, niletee maji.
Nandi. Mbona umekaa muda mrefu sana huko?
Kidogo kidogo hapa nilikuwa busy, kuna issue moja nilikuwa nafanya.
Sasa mimi natoka kidogo na kwenda kwenye mizunguko yangu. Baadaye nikirudi ningependa twende tukatulize mawazo sehemu.
Hivi Michael, ina maana sasa hivi hutaki kabisa kwenda nyumbani kwenu? Maana ni siku ya tatu sasa. Sijasikia kabisa ukiniaga kuwa unaenda nyumbani.
Au umenichoka kuniona? Wewe umenichoka kuniona hapa eh? Kama umenichoka wewe niambie tu, mimi nitaenda kuishi hata hotelini.
Sio hivyo kipenzi. Maana yangu ni kwamba usije ukanitia ubaya na wazazi wako, nikaonekana mimi ndo nimekusababisha wewe kuhama nyumbani.
Sikia nikwambie. Yaani mambo yote yanayohusiana na familia yangu achana nayo. Najua nini ninachokifanya, niachie mimi.
Usiseme hivyo Michael. Maana tangu hapo mama yako hapendi kabisa kuona wewe ukiwa na mimi. Ikijulikana umeondoka nyumbani na upo unaishi kwangu, nitaonekanaje mimi? Watanielewaje?
Vyovyote watakavyokuchukulia wao, lakini kumbuka ni maamuzi yangu mimi.
Mpenzi, inabidi na mimi unisikilize. Fanya uwezavyo, zunguka mizunguko yako, lakini hakikisha unaenda kuwaona nyumbani.
Okay. Basi tukitoka kwenye mitoko yetu tutaongozana pamoja ili twende tukaone nao. Nitampigia simu mama, nitamwambia kuwa naenda. Sawa?
Unaniahidi?
Ya, nakuahidi.
Sawa.
Haya, basi mimi natoka.
Haya, kazi njema.
Haya. Baadaye.
Linda, fanya haraka basi twende tuwahi hospitali, huenda leo baba akaruhusiwa.
Hivi mama, kaka Michael na dada Lydia wako wapi tangu siku ile?
Usiwe na wasiwasi mwanangu. Twende kwanza tukamuone baba hospitali, sawa?
Ndiyo.
Shikamoo.
Shikamoo ndo kitu gani? Siku ya tatu leo. Si wewe si kaka yako wote hampo hapa nyumbani wala mjui nini kinaendelea. Alafu sasa hivi unakuja na shikamoo zako. Unafikiri mimi shikamoo yako na shiba? Ningekuwa zinasaidia si ningekuwa nimenenepa.
Ndio tatizo lako hilo mama. Hata sijui kwa nini nimekuja.
Haya, tuambie ulikuwa wapi siku tatu hizo?
Sikia mama, sihitaji maswali. Mimi nimeshakuwa mtu mzima na nina haki ya kuamua maisha yangu. Sihitaji kelele na mtu yeyote.
Kwa hiyo bibie, hutaki maswali sio? Unafika huulizi kuna nini hapa nyumbani, halafu hata hutaki tujue ulikokuwa. Hayo ndio maisha unayotaka?
Kwa hiyo mama, unataka kujua nilipokuwa? Basi sawa. Nilikuwa kwa Jimmy. Umeridhika sasa?
Uliyeridhika ni wewe ambaye unajiona unajua kila kitu. Kiasi kwamba yani ulivyozaliwa wewe basi ndipo mapenzi yalipoasisiwa. Na ndio maana unajiona unajua kuliko mtu yeyote.
Hutaki hata kujua nini kinaendelea hapa nyumbani kwenu.
Kama kipo mtaniambia, na kama hamtaki kusema hilo sio tatizo langu.
Haya mama, wewe kuwa na amani. Acha sisi tukashughulikie matatizo ya nyumbani kwenu hapa.
Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, yo, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo